Eneo ni kubwa tu. Bwana asifiwe. Tayari vikosi vyote vimesimama na viko tayari kwa zoezi hilo. Zoezi linalokwenda sasa hivi ni zoezi la uvishaji wa nishani na tuzo za watafuta njia kwa mwaka 2025. Pathfinders 2025. Washiriki tumesahau, na ni leo leo, hata haijapita kesho. Pathfinders 2025. Yes, watafuta njia wenye kusudi, na kusudi letu siku zote ni kumfahamu na kumjua Mungu zaidi na zaidi. Basi baada ya kusema hayo, ningependa kualika mzee wa vijana moja kwa moja, mzee kiongozi, mzee Machota moja kwa moja, lakini pia nimemwona pasta wetu, pasta karibu pia hapa mbele. Pasta wetu karibu. Mzee Machota kama nimekuona. Ah, okay, upo. Mzee Senjiro, mzee wa vijana, mzee Senjiro popote ulipo. Madam karibu. Na zoezi litaanza kwa upande wa wavumbuzi. Wavumbuzi ndio watakaoanza kupatiwa tuzo zao. Mkurugenzi wa wavumbuzi karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnakumbuka mwezi wa 6 tulikuwa na weekend camp kwa vijana wetu wavumbuzi pamoja na watafuta njia. Katika weekend camp hiyo iliyochukua usiku 2, kwa maana ya walikuja Ijumaa wakalala, wakaamkia Jumamosi, wakaondoka nyumbani Jumapili. Walijifunza na wote walijifunza, wavumbuzi walijifunza tuzo 7. Tuzo ya kwanza ilikuwa ni tuzo ya maombi, msaidizi nyumbani ya pili, Biblia sehemu ya kwanza, na ya nne Biblia sehemu ya pili, ya tano walijifunza usalama barabarani. Lakini nyingine ni tuzo ya mawasiliano pamoja na ukambikaji. Walijifunza na walifundishwa na walimu wetu ambao walikuwepo kwa kipindi hicho. Baada ya hapo siku zilizofuata walifanya mitihani na watoto walifaulu. Hata amina msemi jamani. Au mlisema mlitegemea kwamba walifeli? Hapana, walifaulu. Walivyofaulu wazazi wakajitoa kwa ajili ya kuwanunulia tuzo hizo. Sasa siku ya leo tutawavisha tuzo hizo, lakini zipo tuzo 2 ambazo zina hatutowavisha hapa. Watasoma kwamba wamepata lakini hawatovishwa. Ni tuzo ya Biblia sehemu ya kwanza na Biblia sehemu ya pili. Sharti kuu la tuzo hizi ni mpaka mtoto awe na Biblia yake mwenyewe. Na wengi wao nimewauliza wenye Biblia hakuna hata mmoja. Au niulize tena, wavumbuzi wangapi wana Biblia? Kama una Biblia nyosha mkono. Wazazi wangapi mna Biblia? Nyosheni mikono.
Wanunulieni watoto Biblia. Wakishanunuliwa Biblia hizo ndipo tutawapisha. Basi moja kwa moja tutaanza na Stefania Senjiro. Stefania Senjiro alifaulu nishani zote, lakini tutamvisha 4. Stefania Senjiro, karibu kwa ajili ya nishani ya maombi. Sio nishani, samahani, nishani ni kwa ajili ya watafuta njia. Stefania. Ian Omari, jiandae kwa ajili ya tuzo ya maombi. Kishamaliza utawapa mkono wazee wetu pamoja na pasta kwa ajili ya pongezi. Jamani, semeni amina. Shani Ayubu, utajiandaa kwa ajili ya nayefuata Junior Jafet. Mpeni amina jamani. Karen Ayubu pia alipata tuzo hii, lakini leo afya yake haipo vizuri. Kwa hiyo tutampatia pale ambapo atakuwa vizuri. Ivanka, kwa ajili ya kuokoa muda naomba tu wapatie mkononi, wataweka mfukoni kwa ajili, alafu tutawapatia baadaye. Kwa hiyo nampatia, baada ya hapo tutatoa mkono. Stefania, msaidizi nyumbani. Katika tuzo hii wanajifunza namna ya kusaidia kazi za nyumbani. Anayefuata ni Grace William. Wanajifunza namna ya kusaidia kazi kuwepo za kuosha vyombo, kudeki. Kwa hiyo kama mwanao mpatii kazi, tushamfundisha namna hata kufua nguo zake mwenyewe. Jitahidi kwa ajili ya kumwelekeza. Ian, usiseme kwamba ni mdogo hawezi kutakatisha nguo. Shani Ayubu, Junior Jafet, Rehema Rashid na Janet Aminieli. Niko hapa. Tuzo nyingine ni ya usalama barabarani, atakuja Grace William.
Anafuata Ian Omari. Katika tuzo hii wanajifunza namna ya kuvuka barabara kwa usalama zaidi, kwa sababu wakiwa wanakuja kanisani wazazi wengi huwa tunawaambia tunaendeni. Kwa hiyo wanavyokuja tumewafundisha njia sahihi au upande sahihi wa kupita ili kuepukana na ajali. Shani Ayubu, Junior Jafet, jiandae. Danford. Tuzo nyingine ni ya mawasiliano. Grace William, Ian Omari, jiandae. Katika tuzo hii ya mawasiliano wanajifunza namna sahihi ya kuwasiliana na marafiki zao pamoja na wazazi, hata na walimu pia. Namna sahihi ya kujibu na vifaa gani ambavyo vinatumika katika mawasiliano. Shani Ayubu, Junior Jafet, Junior. Hawa mnaowaona wadogo ni watoto wa umri wa miaka 4, lakini walikuwa wanakaa wakisikiliza kwa makini kabisa. Baada ya somo unaweza ukakaa ukawauliza na wakakujibu maswali yote. Kwa hiyo wao tulikuwa tunawafanyia oral exam. Walikuwa wengine hawezi kuandika, lakini ukiwauliza wanafanyaje? Wanajibu vizuri kabisa kwamba unatakiwa ufanye hivi, tumejifunza hivi, wanakuambia kabisa. Mwingine ni Karen Ayubu ambaye tumesema hayupo. Tuzo nyingine ni ya ukambikaji. Grace William. Sawa. Ian Omari. Katika tuzo hii ya ukambikaji wanajifunza stadi na namna kuishi wakiwa nje ya nyumbani, kwa maana ya tunavyoenda katika makambi tofauti tofauti. Kuna wakati wengine wamewahi kwenda Makurunge, lakini pia sisi tulikuwa nayo hapa. Kwa hiyo wote walioshiriki pamoja na kuhudhuria kambi hilo na wakafanya mtihani wakafanya vizuri, tumewapa tuzo hizo. Shani Ayubu, Junior Jafet. Kuna wazazi wengine wana ili lazima niseme. Kwa hiyo kama unajua upo ndani ya hilo kundi la wazazi wengine, next time unatakiwa usiwepo kwenye hilo kundi. Anayefuata ni Karen, pia yupo, ni mdogo sana, nadhani mnamfahamu, anajitahidi kweli. Ana umri wa miaka 4, lakini anashiriki vizuri. Muda tulikuwa tunalala saa 5 na tunaamka saa 11, lakini wote wanaamka na tunaomba, tunafanya ibada vizuri na maisha yanaendelea mpaka tunamaliza Jumapili. Wengine wakawa wanatuambia kwamba tuendelee mwalimu, tuendelee, tusiende nyumbani. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo watoto wamefanyeje, wameiva. Joel Machota, Mpeni amina, huyo ndo mdogo kwetu. Mpeni amina. Na wa mwisho kwenye hii ni Chris Nelson. Chris. Bwana Yesu asifiwe. Zimebaki tuzo mbili ambazo nimesema tutawapatia wakishapata Biblia zao wenyewe. Kwa hiyo nitawaita tu, watakuja watapewa pongezi na viongozi wetu hapa, lakini hatutowapatia hizo tuzo. Kwa hiyo mvumbuzi, ukisikia jina lako utapita hapa, utapewa mkono then utarudi kwenye mstari. Stefania Senjiro, Grace William, Ian Omari, Johnson Pasco, Shani Ayubu, Ivanka Machota, Joel, Rehema Rashidi, Blessing Rwambali, Chris Nelson, Danford Fizz, Janet Aminieli. Lakini pia wa mwisho ambaye tusimsahau naye apongezwe, Jonathan Pasco. Jonathan. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Wazazi msiwe na wasiwasi, hizi hapa za Biblia tutafanyia utaratibu wa kupata vyeti vya tuzo hizo. Kwa hiyo watakuwa na cheti pamoja na hizo tuzo. Maelekezo ya kushona, mzazi utaniona kwa ajili ya kuwashona kwenye mikanda yao. Basi Mungu awabariki sana. Hicho ndio chama chetu cha wavumbuzi cha Mlimani. Tumewapa moyo pia na tumeungana nao wenzetu, dada zetu na kaka zetu wa PF. Sisi tutaonana tena katika siku yetu ya wavumbuzi mwakani Mei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, tutaonana katika siku yetu ya wavumbuzi mwakani Mei. Basi Mungu abariki sana. Nirudishe maiki kwa mwenyekiti.
Bwana ni mwema na wakati wote. Pathfinders 2025. Yes, na kusudi letu limetimia leo. Naam, kwa upande wa watafuta njia tulijifunza nishani zifuatazo. Ya kwanza ilikuwa usalama wa kambi, mafundo, cooking au lishe, Pamoja na amphibia, urithi na uraia wa Mkristo. Hizo ndo nishani ambazo tulibahatika kujifunza katika kambi la watafuta njia, katika weekend camp ya wavumbuzi na watafuta njia. Na mtafuta njia wa kwanza ambaye nakwenda kumtaja apite mbele, Eve Elon, pita mbele, utapokea nishani zako zote kwa pamoja, nishani 6. Muda huo Perusi jiandae, Highlight jiandae, Nancy jiandae, BT jiandae, Beatrice Leonard. Baada ya BT kumaliza, Ivan ujiandae. Ivan subiri, BT amalize. Haya, Ivan njoo. Najua Ivan ana haraka sababu mwaka jana ndo mvumbuzi pekee aliondoka na tuzo nyingi kuliko wote. Yaani kama angekuwa mvumbuzi na leo anavishwa, mkanda wake ulikuwa unaanza kutoka mbele mpaka nyuma. Senjiro jiandae. Haya, wa mwisho kabisa Edina. Sawa. Haya, tafuta njia moja moja, anaweza kuja mbele na kupata mkono kutoka kwa wazee wa kanisa pamoja na mchungaji. Tukianza, oh sorry, nimemsahau Ines. Unaweza kuniandalia za Ines? Nimemsahau Ines. Sorry Ines, eh? Bahati mbaya. So hizo hapo. Haya, Nancy anza hilo zoezi haraka haraka uje upokee mkono na baraka. Edina fuata. Ivan fuata.
Highlight fata, Highness fata, Bite fata, Dani fata, Senjiro, Perusi. Na zoezi letu linakwenda kuhitimika kama hivyo. Na kwa sabato ya leo hivi sijakuona. Haya, njoo.